Elezwa kwamba taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imesaini makubaliano ya miaka 5 na shirika la huduma la Canada CESO juu ya ushirikiano wa mpango wa utekelezaji PAP, ambapo kampuni binafsi kwenye sekta tofauti zitapata msaada wa ujuzi na taaluma. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kutiliana saini makubaliano hayo kati ya mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye na mshauri wa mpango huo Jose Yakamo, Simbeye amesema mpango huo umeshaanza ambapo wataalamu hao watatoa huduma mbalimbali zikiwemo semina, ubunifu na usimamizi wa miradi na utunzaji wa kumbukumbu.
Tunategemea tutafanya mabadiliko makubwa sana kusema kweli, na kampuni zetu sasa zitakuwa na ushindani, zitapata technology, zitapata innovation, kila kitu. Sio technology kwa maana ya kwamba watanunulia technology, ila watapata ujuzi wa kutumia technology mbalimbali.
Mshauri wa mpango huo Jose Yakamo amesema wataalamu wa fani tofauti zaidi ya 700 watakuja nchini kuongeza ujuzi katika sekta mbalimbali zikiwemo za uzalishaji wa bidhaa kwa viwango vya kimataifa ISO.
Plan will bring several volunteers, experts from Canada to work with TPSF in enhancing its capabilities and those of its members.
Wafanya